Kwenye kamera.
Si ya uongo uongo inakuwa hiyo.
Sasa pale kaka ushahidi pale ujue. Kaonga mbele ya dunia.
Kwamba kumbukumbu tunazo.
Kuna jamaa wangu mmoja huko Kenya alisema, bwana, huyu jamaa huyu, hii huyu jamaa jasiri huyu. Nilikutumia ile lakini wewe nilikutumia ile nikwambia bwana huyu jamaa yuko Kenya huyu.
Ah, basi sikuelewa.
Ah, wewe bwana soma vizuri. Nikwambia kabisa hii kutoka Kenya hii. Kenya huko jamaa aliona ile akachanganyikiwa. Ila yeye alibidi sana yule mshikaji akasema, huyu jamaa huyu, huyu jamaa ni jamaa mwamba kasomesha, yani kamchanganya kabisa mwanamke wa. Sasa nataka tufunge AC uwanjani. Hivi unajua ikija Disemba kunakuwa na joto kali sana.
Mfunge AC uwanjani?
Unajua Disemba kuna joto kali sana. Kama tuna mechi tutafunga AC uwanjani. Kwani si kawaida? Mbona sasa hivi inafungwa? Qatar kwenye World Cup walifunga, sio wanafunga huko tunafunga tu. Unafunga AC.
Sasa pale uwanjani pako wazi, unaifunga wapi na wapi pale?
Tulia wewe, teknolojia hiyo. Teknolojia hiyo. Yaani hao si haya mambo yasikuchanganye kabisa, utakuja kuona na utaelewa. Nikikuelekeza sasa hivi huwezi kuelewa.
Kwa wachezaji vile kutoka jasho tutakuwa hatuoni kabisa jasho. Tunaona tu anacheza. Sasa asipotoka jasho, si kuna baadhi ya mashabiki wataamini kwamba huyu afanye kazi yake pasavyo, kwa sababu baadhi ya mashabiki wanataka wamuone mchezaji akiwa anavuja jasho ndio wanaamini kazi ameifanya kweli kweli.
AC za uwanjani kwenye mechi hazitaki kuleta baridi. Zinaweka hali ya kawaida. Yaani kwa mfano labda joto limekuwa kali, wapinzani wenye uzoefu angalau kuliko sisi kwenye hatua hizi za mashindano. Watu wasisahau kwamba hii timu msimu uliopita tu wamecheza group stage ya mashindano makubwa zaidi ya haya, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wenzetu kidogo wana hiyo test. Unafahamu, wanajenga tabia sasa kufika group stage. Wamefika msimu uliopita, wamefika msimu huu, inakuwa kama wanaanza kuzoea. So sisi mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo wao angalau wana advantage ya uzoefu. Ni timu ambayo tulicheza nayo zamani sana. Unajua si Manyema tulicheza nayo 2019. Wakina Zengeli wakiwa wadogo kabisa alikuwepo, alikuwa kwenye timu. Kwenye Kagame ilikuwa Rwanda. Miaka mingi imebadilika. Kwenye timu yetu waliokuwepo kule wakati ule hadi sasa ni Nado. Nado peke yake ndio amebaki. Wengine wote hawapo tena. Ni timu mpya kabisa tunakwenda kukutana nayo. Hata wao wachezaji wao wengi hawapo. Walikuwa wakati ule. So hatujuani kimsingi kwa namna timu zinavyocheza. Lakini mashindano yoyote, mpinzani yoyote, namna bora zaidi ya kukabiliana naye ni kuimarisha timu yako.